Mambo vipi ndugu msikilizaji na mtazamaji wa YouTube chaneli yetu ya Bongo Media 1, karibu kwenye Entertainment Info na mimi Chris Info underscore TZ. Bana, kwa wale mashabiki wote wa AliKiba kutokea hapa Afrika Mashariki na barani Afrika na duniani kote kwa ujumla, siku ya jana uongozi wa Lebo Kings Music kupitia official page yao ya Instagram waliposti views ambazo ngoma ya Utu imezivuna kwa kipindi cha miezi miwili, ambapo ngoma hiyo mpaka this time ninavyokuambia imefikisha watazamaji milioni 7 kupitia mtandao wa YouTube. Of course utakumbuka hii ndio ngoma ambayo imevuna namba kubwa ya streams kupitia digital platform mbalimbali. Kwa mfano pale YouTube imeshapiga views wengi kwa upande wa audio, na upande wa video ninavyokuambia imefikisha watazamaji milioni 7 katika mtandao huo wa YouTube. Lakini pia tukienda pale kwenye platform ya Boomplay, ngoma ya Utu ni ngoma ambayo imevuna namba kubwa kwa zaidi ya wasikilizaji milioni 6 kupitia platform hiyo ya Boomplay, na ni ngoma ambayo mpaka muda huu ninavyokuambia ukienda kule straight inachezwa ile kinoma noma. Sasa siku ya jana Lebo Kings Music kupitia official page yao ya Insta yenye followers zaidi ya 280,000 waliposti views ambazo ngoma ya Utu imezivuna kupitia mtandao wa YouTube, kisha kuandika ngoma ya Utu imefikisha watazamaji milioni 7 kupitia platform ya YouTube kwa kipindi cha miezi miwili. Lakini pia ngoma hiyo mpaka ninavyokuambia ipo namba 10, ipo kwenye top 10 ya ngoma 10 ambazo zimetazamwa sana kupitia platform ya Boom, not Boomplay, kupitia platform ya YouTube kwa takriban miezi mitatu mfululizo. So Kings Music wanakuambia kwamba his views ni lili na no fake, wakimaanisha kwamba ngoma ya Utu imevuna watazamaji milioni 7 kwa upande wa video. Ni video ambayo ilifanyika chini ya mikono ya director Ivan na alishutia pale Arusha nchini Tanzania. Lakini pia wanadai ya kwamba views za ngoma hizo ni lili na so fake. Lakini pia kwa upande wa trendy video kwenye platform ya YouTube, video ya Utu ipo kwenye zile ngoma 10 ambazo zinafanya poa kupitia mtandao huo wa YouTube kwa muda wa miezi mitatu sasa. Lakini pia nakwambia views hizo hazina makando kando. Kama unakumbuka siku za hivi karibuni kumekuwa kukiibuka sakata la baadhi ya wasanii kuzungumzwa kwamba wananunua views katika platform ya YouTube. Sasa AliKiba anakuambia kwamba views wake milioni 7 ambao amewapata kupitia video ya Utu ni views ambao ni lili na so fake views. Una mtazamo gani ama nini maoni yako kuhusu ngoma ya Utu ama video ya Utu kufikisha watazamaji milioni 7 kwenye mtandao wa YouTube kwa kipindi cha miezi miwili? Kama nilivyokuambia before, majina yangu naitwa Chris Info underscore TZ, na hii ilikuwa ni Entertainment Info kutokea hapa Bongo Media 1. Lakini pia usisahau kutufollow kwa jina moja tu, yani Bongo Media 1 kwenye social network. Ebana, bye bye till the next time.